Wananchi wa kijiji cha Usevya wilaya ya Mlele mkoani Katavi wamepongeza hatua zinazochukuliwa na serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA katika kuhakikisha wanafikiwa na nishati safi ya kupikia kwa bei ya ruzuku. Wametoa pongezi hizo kijijini hapo Agosti 12, 2025 wakati wa zoezi la usambazaji wa majiko ya gesi LPG ya kilo 6 na vichomeo vyake kwa bei ya ruzuku ya shilingi 19,500 kwa kila jiko. Kwa upande wake, Christina Sindano, mkazi wa kijiji cha Usevya, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kampeni hiyo ambayo amesema itanufaisha wananchi wake hususan ya kina mama.
Kwa kweli kabla ya kupata hizi gesi, yani tulikuwa tunanunua gesi kwa bei ya juu sana. Kwa sasa tumepata gesi kwa bei nafuu, ruzuku. Tunamshukuru huyu mama, maana hapo mwanzo tulikuwa tunatumia mkaa, mkaa wenyewe umepanda bei. Kwa hiyo sasa hivi tumepata nafuu kupata gesi, tunasema asante.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Usevya Focus Kapongwa amesema wananchi kijijini hapo wamekuwa na mazoea ya kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, lakini kufika kwa mradi huo kutapunguza ukataji holela wa miti.
Mradi huu Mama Samia ambao ameleta jambo la maana sana ili kuokoa misitu, hatimaye kudumisha misitu ili isiharibike. Hususan miaka hii mvua imekuwa ya wasiwasi kulingana na uharibifu wa misitu. Kwa Mama Samia nimshukuru sana kutuletea hii mitungi ya gesi ambayo itafanya misitu itunzwe kupitia hii mitungi. Mimi nipende tu Mama Samia asichoke, Mungu amjalie atapotena kupita miaka mingine mitano azidi sana kuleta mitungi ya gesi ili wananchi wetu ili waendelee kuhifadhi misitu.
Akizungumza kuhusu mradi, mtaalamu wa jinsia na nishati wa wakala wa nishati vijijini REA Daktari Joseph Sambali amesema mradi huo kwa mkoa wa Katavi unatekelezwa kwa kushirikiana na kampuni ya taifa ya Gesi Limited, ambapo jumla ya mitungi 3255 ya gesi ya kilo 6 ikiwa na mafiga na viwashio vyake itasambazwa kwa bei ya ruzuku katika kila wilaya ya mkoa wa Katavi kwa bei ya ruzuku. Aidha, amesisitiza kuwa kila mwananchi anapaswa kuwa na kitambulisho cha taifa NIDA ili kuepuka watu kujirudia, kwani dhamira ni kufikiwa kwa kila mwananchi.
Mitungi hii ya gesi ya kilo 6 inauzwa kwa bei ya ruzuku, ambapo mwananchi analipia shilingi 19,500 tu, na gharama zingine serikali imeweza kugharamia kupitia wakala wa nishati vijijini. Lengo na madhumuni ni kuweza kuhakikisha kwamba nishati safi ya kupikia inapatikana kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi anaweza akagharamia. Tunatoa wito kwa wananchi waweze kuchangamkia fursa hii ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu matumizi ya nishati safi ya kupikia yana faida kubwa ambayo kwa ujumla wake inaokoa maisha, kwa sababu watu wengi wanapata athari kubwa sana za kiafya kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi na salama. Vile vile matumizi ya nishati safi ya kupikia ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kulinda mazingira yetu, hivyo kuepuka na matatizo yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi tunatoa wito ili waweze kupata fursa hii, waweze kufaidika na fursa hii, wanatakiwa waje na vitambulisho vya NIDA, kwa sababu lengo la madhumuni ya kutumia vitambulisho vya NIDA ni kuhakikisha kwamba mwananchi mmoja mmoja anaweza kufaidika, si kwamba ili kuweza kuepusha mtu asiweze kupata mitungi zaidi ya mmoja.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Mlele Yahaya Mbulu ametoa wito kwa wananchi kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali ikiwemo nishati safi ya kupikia ili kulinda afya zao na kuhifadhi mazingira. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuacha kuharibu mazingira kwa kukata miti, badala yake wachangamkie fursa hiyo ya majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku. Wakala wa nishati vijijini REA unaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuhakikisha ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya wananchi wawe wameachana na matumizi ya nishati zisizo safi na salama. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Leo tumepokea wageni kutoka ofisi ya REA ya Taifa kwa maana ya kuja kusambaza gesi ambayo ina bei ya ruzuku. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi kupokea vizuri hao maafisa ambao watapita maeneo yetu kwenye kata zetu zote 15 za halmashauri ya Mlele Na Mpimbwe. Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi serikali ya Mama Samia kipaumbele au sera kuu ni nishati safi. Hata tumeona kwenye Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 moja ya ajenda ni masuala ya nishati safi. Inakadiriwa takriban watu 31,000 kwa mwaka wanafariki duniani kwa matumizi ya nishati isiyokuwa safi, kwa maana ya nishati ya mkaa pamoja na kuni. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wetu kuchukua fursa hii vizuri sana, kwa maana ya hii fursa ambayo imetokea ruzuku ambayo serikali imewapatia wananchi, ambako hii mitungi ya gesi inapatikana kwa 19,500 ambayo ni Taifa Gesi ambayo imeshinda kwenye hii kampeni yetu ya nishati safi. Kwa hiyo kwenye 19,500 mwananchi anatakiwa awe na kitambulisho cha NIDA ama namba ya NIDA kwa ajili ya kusajili, lakini kuepusha wananchi kupata mara mbili mbili. Kwa hiyo tuandae vitambulisho vyetu, tuandae namba za NIDA kwa maana wananchi wote wa wilaya ya Mlele, kwa maana ya Mpimbwe pamoja na makao makuu ya wilaya ya Mlele. Wilaya yetu ya Mlele tumezungukwa na mapori makubwa sana, kwa maana ya pori la akiba Rukwa, pori la akiba Inyonga na pori la akiba Ugala. Kwa hiyo hii fursa ambayo imetokea ya ugawaji wa mitungi ya gesi, tutoe wito kwa wananchi kuacha kukata miti hasa kwenye mapori yetu ambayo nimeyataja. Tuache mara moja kukata miti ambavyo yana athari kubwa sana kwa maana ya matumizi ya kuni. Kwa hiyo kwa hii bei ya ruzuku ambayo imekuja 19,500, basi iwe ndio chachu ya kuacha kabisa kukata miti, maana kukata miti ni kuharibu mazingira. Kwa hiyo tuweze kutunza misitu yetu na tuweze kutumia nishati safi.